Pameelezwa kwamba kuna maelezo mengi wanachuoni wa tafsiri, na si vibaya tukaeleza kwa sababu tumeshaingia katika lubul maudhu'i. Wanasema Allah alivyosema, wa 'ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskini, wale ambao wanaweza kufunga basi wanatoa fidia ya kulisha maskini. Mwanzoni ilipofaradhishwa Ramadhani hii, mtu alikuwa na khiari, ikiwa anaweza kufunga anaacha kufunga, alafu analisha maskini badala ya kuwa amefunga yeye. Kwa hiyo wale ambao wanaweza kufunga lakini mali wanayo, hawataki kufunga, wataacha kufunga, watatoa fidia ya kulisha maskini. Kila siku analisha maskini mmoja kibaba kimoja, ambacho kibaba kimoja sawa sawa na kilo ngapi? Kilo 1.5. Kwa hiyo mwanzoni ilikuwa mtu mwezi wa Ramadhani ukifika kufunga anaweza, lakini anatoa kibaba kila siku. Kwa siku 30 anatoa vibaba vyake 30. Si kwamba alikuwa hawezi. Hii ni tafsiri ya kwanza. Lakini vile vile akiweza kufunga atoe fidia. Kwa hiyo mtu alikuwa ni mukhayyar hapo mwanzoni. Kwa hiyo ni wajibu juu yake kufanya nini? Kufunga au atoe fidia. Ushaelewa vizuri? Sasa Allah mbele akasema faman tatawwa khairan fahuwa khairun lahu, na yule ambaye atajitolea kheri basi hiyo ni kheri kwake yeye. Kujitolea kheri hapa kusudio nini? Nani ataweza kunieleza? Au bado hamjaelewa kwamba wale ambao wanaweza watalisha maskini? Maelezo haya hamjaelewa? Na maana ya kwanza ni wale wanaoweza, na maana nyingine wale ambao wanajilazimisha kufunga kwa ugumu ugumu, wataacha kufunga watalisha. Yutiquna, wakasema ala alladhina yatakallafuna siyam wayashuqu alaihim, wale ambao wanajikalifisha kufunga na inakuwa ngumu juu yao, kuna mashaka mazito ambayo hawawezi vumilia. Pakatajwa kasheikhil kabiri, kama mzee kikongwe. Mzee kikongwe yeye hawezi kufunga ila kwa kujilazimisha. Kadhalika walmaridhi alladhi la yurja baruhu au buruhu, na mgonjwa ambaye hatarajiwi kupona kwake. Kuna maradhi ambayo madaktari wanasema wewe subiria tu siku ya siku, Allah akijalia uondoke, lakini si kupona. Na kila siku utakuja clinic nafanya hivyo, lakini si kupona. Sasa na yule ambaye maradhi yake hatarajiwi kupona, fidyatun ala kulli yaumin, atatoa fidia kila siku, atakuwa analisha. Na hii ni lishe ambayo anapewa wale wenye kuhitaji. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Hii ni maana nini? Yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Sehemu imeeleweka. Sasa nasema faman tatawwa khairan, mwenye kuzidisha khairi. Tatawwa khairan, mwenye kuzidisha khairi, ai faman zada fi qadri alfidya, mwenye kuzidisha katika kiwango cha fidia. Yani unatakiwa ulishe kibaba, katika ulishaji sasa ukaongezea, badala ya kibaba kila mtu ukampa kilo. Ndio maana faman tatawwa khairan. Tumeelewana? Allah tabaraka wa taala anasema fahuwa khairun lahu, basi uko kuzidisha kwake ni kheri kwake yeye. Wa anta sumu khairun lakum, na kufunga ni kheri kwenu kuliko kufanyaje? Kulisha. Ibara imeeleweka? Haujakaa darasani wala hujui kwamba imefutwa na ilikuwa mwanzoni. Mwambie hapa mtu umekhiarishwa, kiweza ufunge, uweze unatoa nini? Mtafunga nyinyi msokuwa na hela, sisi wenye hela sio lazima. Unakataa.
Wala huwezi kukataa kwa sababu hujui. Na wewe umeambiwa ukiyaletewa aya unatakiwa ufanyeje? Ukubali. Sasa ndugu zangu, wanasema wanachuoni kwamba aya hii ni mansukha, imefutwa. Ipi ambayo imekuja kuifuta? Hii inafuata. Allah anasema shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhani ndiyo ambao imeteremshwa ndani yake Qur'an. Lengo la kuteremsha Qur'an hudan linnas, kwa ajili ya muongozo kwa watu, wa bayinatin min alhuda wal furqan, na ubainisho kutokana na muongozo na kipambanuzi baina ya haki na batil. Qur'ani imeteremshwa ili ije kuwapambanulia watu ipi haki ipi batil, ndio lengo la Qur'an. Sasa itakuwa ni ajabu kwa yule ambaye ameteremshiwa Qur'an ambaye inapambanua haki ipi batili ipi, bado yupo kwenye batil. Wanatia huruma sana watu kama hawa. Ukisoma aya mwanzoni kabisa katika suratul Jumua, mwanzoni kabisa, huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan, yeye ndiye ambaye amempeleka kwa watu wasiojua kusoma mtume. Kazi yake ni yatlu alaihim ayatihi, mtume huyu anawasomea juu yao aya zake, wayuzakihim, na anawatakasa na madhambi na ushirikina, kwa maana anawakataa.